Mdogo wangu vipi? Naona kama vile kuna jambo unataka kuniambia, sijajua ni jambo gani. Hebu niambie mdogo wangu.
Jambo lenyewe kwa kweli lipo kabisa kaka yangu. Nilitaka nikwambie hivi. Sasa rasmi nahitaji nikutambulishe kwamba mimi nahitaji nioe, naoa. Sema ni vile umeniwahi, nilitaka nikufanyie surprise. Ndo hivyo tu kaka.
Well done, well done. Hatimaye naona kama mmekubaliana eh? Lakini ujue, ngoja nikuambie kitu. Lakini pia nimekuwa nikivutiwa sana na mahusiano yenu, yani the way mnavyopendana kama njiwa hivi yani, na naona kama vile mnaendana kabisa kila kitu, japo kuna vitu vingine siwezi kuvisema, lakini karibia kila kitu mnaendana aise aise. Yani sijui Mungu alifanya nini tu kati yenu yani. Yani mnaendana karibia kila kitu, sura zenu zinafanana, rangi zenu zinafanana. Nahisi hata tabia zenu wenyewe zinaweza zikafanana, japo sijajua maana sijawachunguza kiundani, lakini nahisi tabia zenu zinafanana. Niambie sasa, kwa hiyo unaoa hiyo lini sasa unayooa yani?
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kweli. Na mimi nachokiombea tufanane tu nafsi zetu. Najua mimi sina moyo mbaya kwa kweli, basi tu kwa sababu sura yangu mbaya, ila moyo wangu ni mzuri sana. Labda nikwambie kitu, mzigo upo nje. Tayari kabisa nishafanya kila kitu. Mtoto kashakusanya kila kilicho cha kwake, yuko hapo nje. Nadhani nilikuwa nataka nikufanyie surprise ya utambulisho tu kaka. Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, za huko nyumbani. Umeona baba yako alichonifanyia?
Pole sana mama, pole. Lakini mama, mi sijajua kwamba huu ugomvi wenu utaisha lini kwa kweli mama. Lakini mama, mama umekuwa mkosaji sana kila wakati na nimekuwa nikikwambia hili. Mi nadhani baba ungemwacha tu baba na maisha yake, maana baba umekuwa ukimfanyia vitu vibaya sana. Imefikia tu baba kwa kweli anahitaji awe mke mwingine, nami namuunga mkono kwa vitendo ambavyo mama unamfanyia baba. Na mama, mara kwa mara tumekuwa tukivutana kuhusu baba. Baba umemdhalilisha sana. Nikiwa kama kijana wa kiume nachukizwa sana na haya, nachukizwa sana na haya. Mimi nadhani ni wakati sasa umwache baba aishi maisha yake. Yote haya ugomvi huu na umri wenu huu ulikofikia, unadhani kweli jamii mnaifundisha nini mama? Mama, yache haya, mwache baba. Baba ni mtu mzima. Lakini pia mama, kumbuka baba ni mpole sana, ni mpole sana. Hajawahi kukujibisha, kukunyoshea kidole wala kukunyoshea mkono wake hata mara moja mama. Kwa hivyo inafikia tu mama, ujifunze, ujifunze tu na uheshimu maamuzi ya baba. Mimi namuunga mkono baba mama, najua hupendi kuongea hili na hupendi kabisa nisemeke kitu.
Kwa hiyo babako amekutuma uje useme hivyo? Amekuagiza eti? Yaani wewe na babako wote wapumbavu. Niliolewa na mwanaume mpumbavu na nimezaa matoto mapumbavu. Hivi mwanangu na kuniambia maneno ya namna hiyo? Ona hali yangu ilivyo. Unafika unaanza kuniongezea eti? Nakuuliza, pumbavu, ondoka mjinga.
Basi sawa mama, nisamehe, lakini nisamehe sana, bado utabaki kuwa mama yangu tu, ila nina wajibu wa kukuambia. Mimi naondoka mama, lakini bado namalizia kusema baba yupo sahihi. Sawa, sisi ni wapumbavu, lakini bado ni damu yako. Asante mama, na pole kama nitakuwa nimekukwaza mama.
Taimu hii na wenzako ndo wanakunjaga home au ni mlinzi tu? Ngoja tuone.
Mpenzi, mbona nimebisha hodi hata hauitikii? Kuna shida gani mpenzi? Vipi, upo sawa? Upo sawa kweli?
Nitakuwa gani sawa wakati bibi yangu haipo?
Hiyo furaha itatoka wapi venye wewe unajua ndo kipenzi changu umeondoka toka jana na kucall kwa foni, simu yako siipati, napiga simu simu hazishikiki. Kikweli siko sawa, siko sawa manzi.
Ah, pole nimekuweka sana. Ah, lakini usijali, nilikuwa naweka vitu fulani sawa. Usijali, usijali. Njoo, njoo tu kipenzi. Njoo, njoo uingie ndani, karibu. Karibu, usiogope.
Asante, njoo nichukue twende wote, mi siwezi kuingia peke yangu humo ndani.
Ngoja nisubirie hii The Comedy Show ya Nshumile na Cheusi wake. Da. Maisha haya bana. Ngoja tuvione hivi vituko vinaingia sasa. Da, ila alhamdulillah, alhamdulillah. Naona sasa nimepata faraja humu ndani. Nashukuru kwa kweli, lakini haya mambo mengine ni utani tu na watanieni jamani, lakini kifupi mnapendana sana, mnapendana sana. Japo mna vitu vidogo vidogo ambavyo vinachekesha kidogo, ila bora yenu ni nyie, manake mko vizuri na mnapendana, mnakaa vizuri kwa kweli. Mungu awape maisha marefu, awape maisha marefu. Karibuni, karibu, ingia tu ndani, ingieni, ingieni, ingieni.
Shikamoo shemeji.
Marhaba, shemeji yangu kipenzi, karibu sana, karibu, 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 jisikie uko nyumbani, karibu, keti tafadhali, keti, karibu sana kipenzi, karibu.
Asante, tunajisikia vizuri. Asante shemeji.
Leo ni siku yangu ya ushindi jamani. Yaani hapa nina raha jamani. Najua Mele yuko ovyo. Najua kapigika. Alafu baadaye nitaenda kumsanifu nikamsalimie. Najua atakuwa amelazwa. Eti secretary. Secretary Bongo. Mimi ndo queen. Unajifanya kila kitu unakijua. Kila mtu hapa ofisini wewe ni wa kwako mwenye nafasi. We kama nani? We ni nani? Oh, samahani mkurugenzi msaidizi. Afadhali hata jamani nimekuona. Vipi? Hali ya Mele inaendeleaje? Niambie basi, usikae kimya. Ni mzima lakini?
Sasa ati yote haya wewe umeyajuaje? Mambo yote hayo umeyajuaje wewe? Mambo ya kuumwa, mara mambo yanaendeleaje? Aliyokupa taarifa hiyo ni nani? Aliyekupa taarifa hiyo huyo mwambie maendeleo yake pia. Huyu huyu ndio muuliza kuambia anaendeleaje. Nitolee mdomo mrefu hapa. Hivi huyu binti mbona anaonekana na kilomolomo sana? Hasa ya mambo yanamuhusu. Inaonekana anashobokea sana kila kitu, kana kwamba kila jambo analijua hapa au anahusika kwa namna moja ama nyingine. Na ole wako nigundue kwamba wewe unahusika kwa lolote lile, maana umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu sana kila ninachokifanya mimi na Mele. Sasa niseme tu kwamba kama wewe unahusika kwa lolote lile hapa, nikishajua nitakuondoa mara moja, maana mimi ndiye kuidhinisha wewe kuwa hapa ofisini. Unajua unaweza kuwa unafanya mambo mengi mazuri, lakini unakwamishwa na mdomo wako. Sasa angalia wewe mdomo wako usije ukakukwamisha katika hili. Ukumbuke kwamba mdomo uliponza kichwa, lakini sasa wewe huo mdomo wako utaponza kazi yako, utarudi kule kule masankuloni ulikokuwa. Mdogo wangu hongera sana. Hili ni jambo jema kabisa, japo inabidi nifanye utaratibu pia wa kuwafungisha ndoa. Unajua ndoa ni kauli, wala usije ukasononeka ukawaza kwamba labda ndoa hadi uandae sherehe vitu gani gani. Hapana, ndoa unajua huwa ni makabidhiano, ndio maana sisi tunaita nikahi. Kwa hivyo inabidi nifanye utaratibu pia nije niwafungishe ndoa, lakini pia mwingie kwenye mfumo wa dini, mrejee kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni bora zaidi na mtakuwa na kizazi bora na mtakuwa na mahusiano bora ya ndoa yenu.
Ah, sawa kaka, nashukuru sana. Asante sana kwa kujali. Kwa kweli kaka, umekuwa mwema sana kwetu tangu day one. Nami nakuahidi kwamba tutashirikiana na wewe. Naomba usituache, tuendelee kuwa pamoja kaka. Lakini pia kaka, mimi nahitaji niende kazini.
Sawa sawa. Mimi pia nahitaji niende nikaonane na Kazola. Ndio, nahitaji niende kwa Kazola.
Ah, kaka Juma, Kweli unamaanisha uende kwa Kazora kaka kweli? Ha?
Yes Kazora, why not?